Hujambo mtazamaji popote ulipo, nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema kabisa. Hizi ni taarifa za KTN leo jioni hii ya tarehe 6 ikiwa ni mwezi wa Disemba mwaka 2023. Karibu tukuarifu na taarifa kuu siku hii ya leo. Jina langu ni Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Serikali, mtazamaji, haina pesa. Haya ni matamshi ya Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u mbele ya kamati ya uhasibu na mipango ya serikali. Kulingana na Waziri Ndung'u, serikali imebanwa sana na madeni, akisema kuwa hata pesa za kulipa mishahara zakosekana. Haya yanajiri saa chache baada ya wabunge kusema kwamba watavuruga shughuli za serikali iwapo mgao wa fedha wa NGCDF hautatolewa kwa wakati. Anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki, walimu wakuu pia wamewasilisha hoja bungeni wakiitaka serikali kushinikizwa kutoa mgao wa masomo.
Kwa muda serikali imekuwa kwenye mizani haswa kuhusiana na kuongeza ushuru kwa Wakenya, wengi wakilalamikia ongezeko la ushuru kwa kila sekta. Lakini kando na ongezeko la ushuru huo, serikali imetangaza kuwa hamna pesa.
We are facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. But it's not a solvency problem.
Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u, baada ya kufika mbele ya kamati ya uhasibu kwenye bunge la kitaifa, amesema kuwa ukusanyaji wa ushuru haujaweza kuwafikia shabaha ya kifedha ya serikali.
Please share the truth before time catches up with you. Share the truth. Say kimeumana.
The contrary is the situation. We seem not to be having any money at all, not just for CDF, but for everything.
We are not getting adequate tax revenues. So you can imagine, in fact, if the chairman can tell you, when you devour the development budget, it means that you remove the capacity for even future growth. So in a sense, we are struggling just to be on the same position.
Waziri asema hata mishahara ni kizungumkuti serikalini.
By the way, I can tell you, we are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears. Okay? Just imagine that.
Matamshi ya Waziri Ndung'u yanajiri saa chache baada ya wabunge kulalamikia ugavi wa mapato ya NGCDF, wakiapa kutatiza shughuli za kawaida za bunge hilo
The government is always supporting their executive programs to the detriment of CDF.
na kudhihirisha masaibu zaidi ya mgao wa fedha kutoka kwa serikali. Walimu wakuu wa shule za upili Jumatano wakifikisha hoja mbele ya bunge la kitaifa kuwa kapu lao pia halina chochote.
And release the deficit from 2019 amounting to 54 billion 220 million 185 855 to enable schools to pay the ever-rising pending bills.
Unless you want us to continue burying our heads in the sand, we must either say that the government is unable to support secondary education by way of capitation, or allow the head teachers to charge extra fees.
Waziri wa fedha kwa sasa amesema kuwa watajitahidi kuhakikisha kuwa wanatoa fedha hizi. Daniel Kariuki, KTN News.
Wabunge ambao wanahusishwa na utawala wa Kenya.